Kama wewe mjini, nenda kaishi na majini wenzako, usinijie na mimba ati mume wangu mimi alikuwa mjini, utakula mbati za kijini. Sasa mwanamume anapothibitisha, lao mwanamume akasema mimi nimezini na fulani, hatufai kumtuhumu yule mwanamke kwamba yeye alifanya nini, aliziniwa. Na mwanamke anapokuja akasema fulani amenitia mimba akanizalisha, hatufai kutokwa na hukumu tukasema kumbe fulani ndo alimtia mimba, mpaka yule mwanamume akiri au kuwe na mashahidi wangapi? Wanne. Lakini utakuta leo mwanamke mwenyewe ansema bwana, wazi wazi ansema bwana, mimi nimelala naye. Sasa wewe utakataa? Yahi, wewe utakubalia mwanamke, utakubalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ndugu zangu, sisi twaelewa mara nyingi na hubarir kwa hili tulielewalo. Kubarir yani ni kutoa sababu, si mimi ni shetani, si mimi pole, ni shetani alinighilibu. Na huyu shetani alighilibiwa na nani akatolewa peponi? Mbona wewe hujiulizi? Kiwa wewe anaokupeleka shetani, na huyu shetani na yeye alipelekwa na nani? Angalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatuna kitu ambacho kwamba twafaa kukikopi paste, yani kukitukua na kukitwabikisha katika mienendo yetu na mifumo ya maisha yetu kama Qur'ani. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya aieleza katika Qur'ani, na mimi nitasimama na hii aya moja tu. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal jinni, shayatina al-insi wal jinni, kazi yao yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atuelezea kwamba kawaida tuelewe kuna shayatin al-insi wal jinni, kuna mashetani wa kibinadamu. Sio kwamba binadamu huingiwa na shetani, haa. Ni kama Mwenyezi Mungu atuambia ushaitani si kabila, ni mfumo. Ule ushetani si kabila, ni mfumo. Kama ufirauni si cheo kilokusudiwa kwenye Qur'ani, bali ni mfumo wa maisha. Yoyote akiishi kwa mfumo ule astahiki kuambiwa yeye ni nani? Firauni. Kama Karun ni mfumo wa maisha, yoyote atakao kuishi kwa masala ya kuona kila jambo, innama utituhu ala ilmin indi, huyo anaishi kwa mfumo wa Karun, hata kama yeye haitwi Karun, haitwa Muhammad, kwa sababu Qur'ani yaelezea, ingawa ni jina, lakini yaelezea mfumo. Utaona mara nyingi Qur'ani yaelezea mifumo. Ukifanya jambo hili, basi wewe uko kwenye mfumo huu. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu anapoelezea innal ladhina amanu thumma taqaw, haelezei ni nani mwenye mfumo wa imani yake ikampelekea kucha Mwenyezi Mungu popote atakapokuwepo, ni Pemba, ni Chake, ni Wete, ni Mkoani, sijui ni wapi, ni Kojani, ni Kojaku, kote huko. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa mwanzo anatuelezea ya kuwa ishi utakavyoishi, haswa ikiwa wewe utakuwa na mfumo wa mitume. Mfumo wa mitume ni upi? Si maana wewe utakuwa mtume, haiwezekani wewe kuwa mtume, lakini wewe waweza kuwa na mifumo ya mitume. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambiaje? Alulamau Warathatul, huwezi kumrithia sokuhusu, unaweza? Ni lazima kuna jambo, kuna mahusiano fulani ndio tukwambie na wewe ni mrithi. Sasa Mtume anasema alulamau warathatul anbiya, na akaelezea kwamba mitume hawarithiwi hela, wanairithiwa kazi waliokuwa nayo. Kwa hiyo tukielewa kwamba kuna watu wanaweza kuishi katika mifumo ya unabii katika kazi, kadhalika kuna watu wanaweza kuishi katika mifumo ya ushetani katika kazi. Sasa mifumo ya shetani ni yapi? Mwenyezi Mungu asema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn. Yoyote atakayekuwa kwenye mifumo ya mitumi ajue lazima atapambana na challenge ya uadui wa kishetani. Si uadui wa shetani, uadui wa mfumo wa kishetani. Wewe ni imamu. Imamu kwa maana ni kiongozi, wawaongoza watu katika jambo. Waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru. Ukimwona mtu hana subra hafai kuwa kiongozi. Na Mungu hakujalii wewe ukawa kiongozi wa Mungu ila baada ya kuwa na subra. Sio utapewa uongozi ndio usubiri. Subiri upewe uongozi na Mungu. Sasa ukiwa wewe wafanya kazi waliokuwa wakizifanya mitume alayhimu salatu wasalam, na kazi kubwa waliokuwa wakizifanya mitume ni kwamba wao walikuwa ni muslihun. Mwenyezi Mungu hajaahidi watu wakiwa wema hawaangamizi. Usidhanie kuwa Mwenyezi Mungu atatupa mazuri kwa kuwa sisi ni wema, la, haitoshi. Lakini tukiwa sisi twawataka na wenzetu wawe wema, haitoshi kuwa wewe ni mwema. Je, kazi yako wewe wasuluhisha wasokuwa wazuri? Kazi ya kuwafanya wenzako kuwa wema, hii ndio kazi ambayo Mungu ametukua ahadi ya kuwa hawezi kuangamiza watu wa ahluha muslihun, ikiwa watu wao ni si salihina. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa, sisi tutaangamizwa wa fiina salihun, na kuna wema tele? Akasema idha kathura alkhabath, zina ikizidi, zina imezidi mpaka mtu haoni haya kusema mimi nimezini. Hii kupita kipimo. Maana hata wazungu hawasemi mimi nimezini, aweza akafanya tu lakini kisha asiseme. Wewe husema haswa Muislamu, si ni hatari? Muislamu aweza kusema mimi nimezini, mimi nimezalishwa na mtu sikuolewa, si huku kusema mimi nimezini? Tarajia nini? Angalia Qur'ani. Qur'ani iliposema wala taqrabu zina innahu, kwa nini tusikurubia? Akasema innahu kana fahisha. Katika lugha ya Kiarabu ukiona kilma fahisha, yani tafhushul kalamu anhu, kitu chochote ambacho kwamba haifai kukiongelea, haifai kuongelea zina, sio hakufai kuongelea wewe umezini, kuongelea ile zina pia au usiongelee. Innahu kana fahisha tafhushul, haifai hata kutajwa. Wewe jigamba nayo, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, tena hata si kwa sauti, kwa mpaka na sura. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa, twaweza kuangamizwa na sisi kuna mashehe? Sema ikiwa zina imekithiri, machafu yamekithiri, mtachapwa, mtaangamizwa hivyo hivyo na ushehe shehe wenu na mashehe shehe wenu. Sasa ushetani, Mwenyezi Mungu asema kwamba wale mitume tuliwajalia wakawa na adua.
Shayatin al-insi wal jinn, mashaitani aina mbili. Mashaitani kwamba hao mitume ni binadamu, sisi tutakuwa maadui wao, na wasokuwa sisi watakuwa maadui wao. Wajua, ingekuwa kazi rahisi kwamba mitume watapigwa vita na mashaitani tu. Shayatin al-insi, Mungu aweka wazi ujue watakao kuwapiga vita wanaofanya kazi ya mitume ni shayatin al-insi. Sasa hupigwa vita vipi? Mwenyezi Mungu anaelezea, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli, wanasambaziana zukhrufal qawli. Na tungeingia kutofautisha baina kwa nini Mwenyezi Mungu asiseme zukhrufal kalami, lakini aseme zukhrufal qawli. Kauli ni kitu kipana zaidi, hata fikra yaitwa kauli, haitwi kalamu. Fikra, vision yaitwa kauli katika lugha ya Kiarabu. Kitu unachokifikiria, kitu unachokiwaza, kitu unachokipangilia pia chaitwa kauli. Wana maana yake tena akasema, kwanza hii aya ukiangalia Mwenyezi Mungu, wajua Qur'ani haiji sudfa, maneno yake vilima vyake haviji sudfa. Ukiona katika Qur'ani wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waqala rasulu, kwa nini asiseme waqala nabii? Na hapa amesemaje? Wakadhalika ja'alna likulli nabiyin, hakusema likulli rasulin, kwa sababu annubuwa tataallaqu bitabligh. Manake sana wao huwa na maadui na wale wenye kueleza mazuri, wenye kusambaza mazuri, lakini wewe mwenye kufanya mazuri huna shughuli na watu, hawana haja na wewe. Yaani wewe unakuja zako msikitini na tasbihi yako basi, huchelewi. Alfajiri saa 8 uko msikitini, adhuhuri saa 5 uko msikitini, hana haja na wewe. Lakini kuwa kazi yako unafikisha ujumbe mzuri kwa watu, ndio wakutakao. Wako watu ni wema, humsikii kuguswa, kwa sababu maadamu wewe huna shughuli na watu, ni wewe peke yako, na sisi hatuna shughuli na wewe. Sisi tunataka na hawa kazi yao wanashughulika kuelimisha watu, kufahamisha watu, kuwatoa watu katika ujinga. Hawa ndo tuwatakao. Zukhrufal qawli ghurura, wanasambaziana maneno ambao kwamba wanayapamba maneno wenyewe si mazuri, lakini wanakupambia mpaka ukayaona mazuri. Tuliwaambia sisi mashekhe si watu, tuliwaambia sisi mtakuja jua baadaye. Husikii watu wakikaa wakawakoti au kuwazungumzia au kuwajadili wasokuwa na maana. Unajua, mmoja aliulizwa, vipi ukitaka kupoteza jamii? Akasema ni uchukue maneno yasokuwa na maneno, uwachukue wasokuwa na maana uwafanye kwa watu ndio gumzo lao lenye maana. Wakae wamjadili mwimbaji, leo amefanya nini, leo amesema nini. Yani wale mufakirina hapa msikitini, lao ukauliza katika watu ambao kwamba ni mufakirina hapa, huu mji unaitwa hapa, sehemu inaitwaje hapa?
Yanga.
Ha?
Yanga.
Kianga. Hapa Kianga watu wenye hikma ni watu gani? Hawajui. Lakini uliza watu wapumbavu, wapumbavu wasiokuwa na maana, wanajulikana. Asema ukikuta yale maneno yamekuwa ni tafi, maneno yasiojenga jamii. Wewe angalia leo nyimbo zinazohifadhiwa na watoto, nyimbo gani? Hazina maana. Nyimbo za kutukana, nyimbo chafu, nyimbo ukizisikia wewe lau zikawashwa garini na wewe umefuatana na mtu mzazi wako unaona haya. Lakini ndio watu wanazithamini, ndio watu wanazipigia debe, ndio watu. Kwa nini? Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Sasa ushaitani tusichukue kwamba Ibilisi. Ibilisi Yeye shatana alijiweka mbali, akaweka mfumo wa kujiweka mbali na Mungu, kisha akasema sifi peke yangu, nitahakikisha na kila mtu nipate wasiwasi, la aghwiyannahum ajma'in. Tena shetani anaamini, alimwambia Mwenyezi Mungu fabiizzatika, na hapa kwa utukufu wako. Angalia, ana imani, ajua kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu. La ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza na mimi, sifi peke yangu. Lakini mi najua kwamba illa ibada, kuna waja hawatokubali kuwa na mfumo wa kishetani. Unaweza kuwa wewe waswali, unaweza kuwa wewe wafunga, unaweza kuwa wewe watoa mawaidha, unaweza kuwa wewe wasomesha, unakuwa wewe ni khatibu, waswalisha, wasomesha madrasa, lakini kumbe una mfumo wa kishetani wa kufarikisha. Yufarriquna baina almar'i, una mfumo wa kishetani. Kila unapopata nafasi ya kuweza kufarikisha, unapapatiliza, unapahimiza, eneza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiwa na kijana mmoja akamwambia, ya Rasulullah, inni zanaitu, mimi nimezini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la'allaka qabbalta, pengine hujazini wewe ulipiga busu tu. Anamuondosha kwamba achana nazo hizo story. Mtume akazunguka sallallahu alaihi wasallam kumpa kwa kumuonesha yule mtoto, mimi sitaki hata kutia story na wewe. Yule mtoto akaja upande wa pili, ya Rasulullah, inni zanaitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la'allaka lamasta, yawezekana kuwa wewe umegusagusa. Mtume akazunguka tena upande mwingine, yule kijana akaja tena. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, man ibtuliya min hadhihi alqadhurat falyastatir bisatrillah, unapokosea katika jambo kama hili, jistiri kwa stara ya Mungu, usihadithie. Yeye anafanya, lakini anaambiwa usihadithie. Leo sisi tunaenda kuhadithia wengine, wewe umeambiwa wewe mwenyewe usijihadithie, wewe ndio kumhadithia mwenzako na kumwambia umesikia habari fulani. Ushetani uno yuhi ba'dhum ila ba'dhin. Hiyo habari ya huyo fulani ana mawaidha mangapi yake? Uliwahi kumwambia mtu umesikia habari leo fulani mawaidha yake aliyotoa, mashaallah, yamenijenga imani, yamenitoa pale nilipokuwepo kwenye giza, yakanipeleka kwenye mwangaza, yameniweka karibu na Qur'ani. Sasa jiangalie, ima utakuwa wewe kazi yako ni ya mitumi ya kuwakurubisha watu na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asemaje? Man radda li abiqan katabtuhu min aljahbadha, mwenye kuniregeshea mkenge kwangu. Sisi tunaita mkenge, mtoro, si haswa nena mtoro au mkenge ule akimbia uchuoni ukamregesha kwa Mungu. Yani mtu amekimbia kwa Mungu, haswali, hana mazuri yoyote, ukamshawishi mpaka akarudi, wewe kwa Mungu una nafasi kubwa sana. Lakini leo tuangalie ni wangapi tunaregeshana katika ibada? Hakuna. Wangapi tunasambaziana mazuri? Hakuna. Lakini wenye kusambazia mabaya watele. Na kama hujaona anakwambia bwana, umepata klipu ya fulani? Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Sasa ushetani, wewe kazi yako ni kusambaza ya kishetani, na utumi kazi yako ni kusambaza ya kitumitumi. Sasa kila mmoja tujiangalie, ulimwengu umekuwa mbaya sana, wamekuwa wachache wanaonasihi, wanaotanabahisha, wanaositiri. Hii ni mada neematu satri, ni mada nzima yatakaizungumziwe, neema ya kujua namna gani kuweza kumsitiri mwenzako.
Leo ni wachache. Sadaka kama hii ni hatuna kusema ni limenifikia mimi baya la fulani, lakini mimi sina uwezo wa kufanya sadaka yote, sadaka nitastiri hili libakie kwangu. Waman satara musliman fi dunya satarahu Allahu yauma alqiyama, mwenye kumsitiri mwenzake duniani na Mungu humsitiri. Tuje nimalizie masala mamoja. Iwapo mtu amemzungumzia mtu kwa tendo la zina, je, mimi nafaa na mimi kuzungumza kwamba fulani kazungumza kwamba fulani amefanya kitendo cha zina? Katika Uislamu yafaa? Kwanza tunataka tuelewe ni wakati gani mtu huthibiti katika sharia ya Kiislamu kwa kuambiwa yeye amezini. Jamani, sisi ni Waislamu, tuna mifumo ya Kiislamu. Masala ya kotini, masala ya kanuni, haya ni katika mambo ambayo kwamba hakuna nasi katika Uislamu. Lakini masala yakiwa na nasi katika Uislamu, achana na mifumo mingine. Zina huthubutu kwa njia mbili peke yake. Iqraru shakhsin binafsi, mtu akiri yeye mwenyewe, mimi nimezini. Akishakukiri huyu ashajivundia ule murua wake yeye wa kustiriwa katika lile tendo la zinaa, kwa sababu ukimzungumzia mtu amezini kisharia huambiwa tuletee uthibitisho au tukupigie mboko 80. Wakati unaposema tu fulani katembea na fulani, maana yake kazini, hata kwa tauria, lugha ambayo kwamba inajulikana wazi hii, ukisema fulani kalala na fulani, na haina maana si baba amelala na mtoto wake, mwanamke fulani kalala na mwanamume fulani, tuwetee ushahidi au tukupige mboko. Na wakati mtu anaposema yeye mimi nimelala na fulani, je, yathibiti kwa kweli yule alilala na yeye? La. Alikuja mwanamke katika kabila la Muzani akamwambia Rasulullah, asabatni haddan, imenilazimu mimi nipigwe mawe. Kwa nini? Mimi niliolewa nikaachwa, lakini nimezini na nina mimba, kwa hiyo mimi nataka hadi rajm, nataka nitahirishwe. Mtume hakumuuliza na alokupa mimba. Sote twajua haiwezekani mwanamke kuwa na mimba kuwa kuna mchawi alimsomea au shekhe alimsomea dua, hakuna hizo. Na msishangae ikiwa leo wanaume unaambiwa ukiguswa kibega kuna mambo fulani si ya juu yayo. Na itakuja mfumo mara musikie kumelepuka, mwanamke fulani ameguswa kibega ana mimba. Wanawake watajitafutia. Akija mtie makofi wa mwanamke, mwambie kama wewe umekugusa kibega, mimi nakutia kwa ngumi leo, hiyo mimba na mimi nitaitoa. Kama yeye amekutia mimba kwa kugusa kibega, mimi nakutoa mimba kwa kutia mangumi. Maana tutakuja kutazwa shere leo ni watu kuguswa vibega, kesho itakuwa wanawake nao wameguswa kichwa, amekuwa mwanamke tayari ana nini? Ana mimba. Na sisi kwetu kifikihi, lau mwanamke akasema mimi nina mimba, umeitoa? Ah, niliolewa na jini, tutakuchapa mboko, kwa sababu hufai kuolewa na jini, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, majini si sisi. Kama wewe jini, nenda kaishi na majini wenzako, usinijie na mimba ati mume wangu mimi alikuwa jini, utakula mbati za kijini. Sasa mwanamume anapothibitisha, lau mwanamume akasema mimi nimezini na fulani, hatufai kumtuhumu yule mwanamke kwamba yeye alifanya nini, aliziniwa. Na mwanamke anapokuja akasema fulani amenitia mimba akanizalisha, hatufai kutokwa na hukumu tukasema kumbe fulani ndo alimtia mimba, mpaka yule mwanamume akiri au kuwe na mashahidi wangapi? Wanne. Lakini utakuta leo mwanamke mwenyewe ansema bwana, wazi wazi ansema bwana, mimi nimelala naye. Sasa wewe utakataa? Yahi, wewe utakubalia mwanamke, utakubalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wewe kiongozi wako ni nani?
Laqad kana lakum fi rasulillahi, si Facebook wala si Twitter wala si TikTok. Sisi tumeambiwa tunayefaa kumfuata katika kila kitu ni Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hakuna jambo zito katika kuthibitisha kama jambo la uzinzi, hatari sana. Haikutokea wakati wa Mtume swalla sallam hata mara moja Mtume kumuuliza mtu alopigwa mboko ya zina, kumwambia ehe, twajua mtu haiwezi kuzini mwenyewe, lazima ana mwenzake. Mwenzako ni upi ulolala naye? Hebu tueleze. La, amekuja mume anakula mboko mume, mke hajulikani. Amekuja mke, Mtume swalla sallam akawaita wazazi wake yule mwanamke akamwambia, kaeni naye mpaka azae. Akimaliza kuzaa na akamuamsa huyu mtoto, kumwamsa yani kumnyonyesha mpaka akakamilika kunyonya, mnileteni. Na kweli baadaye akaletwa akapigwa mawe mpaka kufa. Mpaka kuna wengine wakaanza kusema, unaona nayapata haya leo litakalo. Wana kama saa nyingine sisi Waswahili wasikia fulani ana ukimwi, ameupata, alikuwa hataki kutulia, shalipata kibati cha Mungu tayari. Sasa wakawa watu wanamsingamiza Mtume swalla sallam akamwambia, la takununa auna lishaitan fa innaha laqad tabat taubatan law qusimat au law wuzi'at li ahli almadina lakafathum. Katubia toba huyu, lau mkagawanyiwa nyinyi watu wa Madina, toba yake itawatosha nyote kuingia peponi. Allahumma salli. Nitakalo kulisema hapa ni kwamba Mtume kakataza kusemwa semwa huyu mwanamke. Wewe nda kumsema ambaye kwamba hajasema. Haitoshi katika Uislamu mtu huja kusema ni fulani alionipa mimba, tukamwambia fulani kumbe umempa mimba fulani, fulani kumbe umemharibu fulani. Na masala tusichukueni jamani hii mitandao tu inayosemwa ndiyo. Wangekwenda kupima DNA. DNA haithibitishi mtoto. DNA haithibitishi mtoto. Inaothibitisha mtoto ni ndoa. DNA inatusaidia sisi. Kuna watoto hospitali wamezaliwa, mara kukatokea mlepuko, kila mmoja akala kona. Baadaye wale watoto wametukuliwa, yani kumekuwa hakujulikani huyu wa huyu, huyu wa huyu. Tutatafuta sasa ni njia gani. Hapa hatuko kwenye kuthibitisha nasaba, hapa tuko kwenye kuthibitisha huyu wa huyu, ingawa ndio itakuwa nasaba, lakini ni kwa dharura. Lakini masala tu uje, mimi nasema huyu mwanamke mimi sijalala naye, yasema twende tukakupima DNA, haifai kisharia. Mwataka sharia yeye huyu athibitishe, alete mashahidi wanne kwa mimi nimelala naye, au alete mashahidi wawili wa ndoa basi. Kadhalika DNA haikanushi mtoto. Huwezi kuwa wewe ukasema huyu mtoto si wangu na mwanamke umemuoa kisharia, bal unaweza kukanusha kwa li'an, si kwa DNA. Sema mimi kweli huyu ni mke wangu, lakini mimi mweupe, ye mweupe, mtoto mweusi. Mwambie hii 20, hii ni hii haya masala ya watoto 2000. Wewe uone siku hizi miti inapandishwa, mdimu kazaa machungwa muharagwe kwa umetoa mchele. Sasa si DNA, ni li'an. Seme mimi huyu mtoto uapishwe mayamini yale matano, ufanye li'ani msikitini, kwenye msikiti wa Ijumaa, alasiri ya Ijumaa, na watu wahudhurie, utangaze. Lakini wewe waambie jamaa zenu tu, mama, mimi yule mtoto sijamkubali, baba, mimi yule mtoto sijamkubali, ndugu zangu, yule mtoto mimi naishi naye tu, lakini si wangu. Ni wako. Kama si wako, nenda kafanye naye li'an. Na mimi nimemaliza insha Allah taala. Baada ya hapa tutamwatia naye mzee wetu tupate mazuri zaidi insha Allah taala. Kwa hiyo ndugu zangu, nilitakalo tuweni makini katika matukio. Si kila tukio lafaa kupigiwa debe, si kila tukio lafaa kuhukumiwa. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Fasalu ahla dhikri. Mungu alisema ikiwa hujui muulize anaye alobobea. Sisi siku hizi sote tumekuwa twajua, tukisha kuona tayari imetupa elimu twahukumu.
Tuweni makini, tutajitia mahala kisha hatuwezi kujitoa, patakuwa pazito kwetu sisi. Utamgandamizia mtu jambo alafu ushindwe, umemharibia mtu. Insha Allah taala, baadaye ami yetu, naona mwadhini amenisimamia hapa, asijekaa yeye adhini na mimi naelezea. Ni hatari sana, haswa katika masala ya kifungamana na masala ya zinaa, masala ya kuingiliana, masala ya kulala mume na mke. Tuweni makini, si tusiwe wepesi wa kuweza kuyazungumza. Hili ni hatari. Unajua, inashinda kumvunjia mtu heshima yake ni hatari kuliko kufanya riba. Afadhali mtu alaye riba hajambo kwa Mungu kuliko anaivunjia heshima za wenzake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atuhifadhi ndimi zetu na atuhifadhi na kila mabaya na kila machafu, atupe kila la kheri. Na mimi pia sikuzungumza ila kwa amri ya mzee wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.